Gozi, mbona unaonekana mnyonge sana? Alafu unaonekana una mawazo. Unawaza nini? Nimeshajua. Ni msiba mdogo wako Tenina ndio umekufanya uwe na mawazo kiasi hicho, si ndio? Pole, lakini unajua kifo sio kitu cha ajabu sana kama vile ambavyo watu wanachukulia, kwa sababu kila kiumbe ni lazima kitaonja umauti. Kwa hiyo piga moyo konde, vumilia. Najua inauma, lakini haina jinsi. Alafu mimi kuna swali nataka nikuulize. Hivi unavyotaka kwenda msibani, unajua kama mimi hapa nipo kwa ajili yako? Kwa hiyo ukiondoka, mimi hapa nitabaki na nani? Sasa tuliza akili yako na ufikirie tena vizuri, kwa sababu kama ukiondoka mimi sitaweza kuvumilia kusubiri, na mimi nitaondoka, kwa sababu furaha yangu ni kukuona wewe upo karibu yangu, ili tufurahie mapenzi yetu. Kwa hiyo akili kichwani mwako.
Sema haina shida, inabidi nikaze tu, maana siwezi masharti ambayo niliwazingatia kwa muda mrefu nije kuyaharibu ghafla hivi. Hapana, najua kivyovyote nikiondoka siwezi kumkuta huyu binti ananisubiri. Acha nivumilie.
Lakini mtaalamu, mimi nilikuwa nakuja kilingeni kwako, lakini nashangaa mbona unanizuia hapa? Kuna shida gani?
Geza ulole. Huwezi kufika katika kilinge cha Kizoka Ukuti mwana Kitambalala Ng'onyo, mzukulu wa Ngendelasi, bila kukamilisha kafara uliyotakiwa kuifanya.
Kafara? Ni kafara gani ambayo unaizungumzia tena? Mbona mimi nilishaikamilisha ile? Eh?
Kafara yako haijakamilika kwa sababu yule siyo damu yako.
Mtaalamu, yule alikuwa ni mtoto wangu. Sasa ukiniambia ilikuwa sio damu yangu kivipi? Mbona sikuelewi sasa? Na alinithibitishia kabisa ule ujauzito wangu. Sasa unataka kuniambia mke wangu alinisaliti?
Kilinge cha Kizoka Ukuti mwana Kitambalala Ng'onyo, haturuhusiwi kutoa siri za watu, haturuhusiwi kufanya ramli chonganishi. Iko sicho kilichokuleta. Cha msingi unatakiwa ukamilishe kafara yako kabla muda haujapita. Kafara inaotoka katika uzao wako, yaani damu yako. Uzuri tukiangalia tunaona kuna watoto ambao ni damu yako, japokuwa uliwatelekeza kwa muda mrefu sana. Hivyo fanya utafute damu yako ili uweze kukamilisha kafara kwa wakati. Sawa sawa.
Gozi, kiukweli sikutegemea kama ningekutana na wewe mahali hapa, ila nikupe pole tu ndugu yangu.
Pole ya nini tena?
Pole kwa kufiwa na mdogo wako Tenina.
Kiukweli hizi habari hata mimi zimeniumiza sana.
Da, kweli pesa mwanaharamu. Yaani watu baki wanaonyeshwa kuwa na uchungu na msiba wa mdogo wangu, lakini mimi kaka yake nashindwa kwenda kumzika. Sijui jamii itanichukuliaje, sijui watu watanionaje kwa hiki ambacho kinachokwenda kutokea. Ila ndo hivyo, ili nikamilishe masharti sitakiwi kwenda, na nikienda kila kitu kitaharibika. Sina chaguo, ila inaniuma sana, inaniuma sana.
Mimi nilitegemea labda utakuwa ushafika msibani, kumbe bado upo.
Ni kweli Jackson, unajua swala la msiba ni jambo zito sana, na pia kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji pesa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kidogo kuweka mambo sawa, ili hata nikiingia kule niweze kurahisisha baadhi ya vitu. Si unajua mimi ndo kama baba katika familia sasa hivi, kwa hiyo ni lazima niende.
Ni kweli unachokisema, lakini kama utakuwa umemaliza mambo yako, basi mimi nilikuwa naomba tuongozane wote, kwa sababu hata mimi nilikuwa naelekea kwa sister nikachukue begi ili niwahi kwenda msibani. Vipi, tunaweza tukaongozana?
Hapana, wewe unaweza ukatangulia tu, kwa sababu kuna vitu bado sijavikamilisha. Hivyo wewe tangulia, alafu mimi nitakuja.
Basi poa, ngoja mimi nitangulie.
Pesa, pesa, pesa na inatutesa. Pesa inafanya watu wengine tuingie kwenye njia ambazo sio salama kwetu. E Mungu nisaidie, nipe riziki nami nitulie, natapatapa natafuta pesa, pesa. E Mungu nisaidie, nipe riziki nami nitulie. Oh, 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 oh. Yeah.
Hivi wewe mzee, umewaza nini au umefikiria nini? Yaani miaka yote hiyo umekaa umezunguka huko, leo unakuja tu unasema unataka mtoto. Mtoto yupi? Kwanza ulikuwa unajua mwanao anakula nini? Unajua mwanao alikuwa anaishi vipi? Alikuwa anavaa nini? Eh? Yaani umekaa umekurupuka tu unakuja kwangu uti nimekuja namtaka mtoto. Sina mtoto yoyote wa kukugea wewe.
Vipi babu, mbona tia nuksi kwa maduka ya watu eh? Mbona kama hivyo babu? Ah, Gwaiman.
Ah, familia.
Vipi mwanangu? Mbona kama hivyo?
Da, kaka huwezi amini. Ndugu yako nimetapeliwa. Yaani nimekuja Kariakoo, nimenunua kompyuta, nimetumia wiki moja tu. Yaani ninavyokuambia ilikuwa inanisumbua hatari. Hivi ndo nimekuja kuwarudishia.
Ah, mwanangu na wewe umezidi ushamba. Hii ndio Kariakoo. Tuulize sisi watoto wa mjini. Wenzako wote wananunua kompyuta kwa Mcha Mungu Kompyuta. Wewe wa wapi babu?
Ah, kwa nani?
Kwa Mcha Mungu Kompyuta. Huko ndio unapata bidhaa original na kwa bei nafuu. Acha kuwa mjinga mjinga ndugu yangu. Twende nikupeleke.
Ehe, kwa hiyo hapa ndo kwa Mcha Mungu Kompyuta eh?
Ndo hapa kakaangu, wala hujakosea. Karibuni sana.
Ah, kwa hiyo nikitaka hii kompyuta full yote napata kwa shilingi ngapi?
Hii unapata kwa 250,000 tu.
Kaka, sipigwi hapa. Mbona unauza bei rahisi sana?
Kaka, kama nilivyokuambia, hapa ndio kwa Mcha Mungu Kompyuta. Bidhaa original na kwa bei nafuu.
Ha? Sasa kwa hiyo nikitaka na hard disk pia napata?
Ndiyo, hard disk pia unapata kuanzia GB 500, terabyte 1 hadi terabyte 12.
Ha? Basi nifungie vyote.
Sawa.
Kwa huduma za kompyuta na computer accessories, fika kwa Mchamungu Kompyuta. Tupo Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, mkabala na kanisa la KKKT. Au kwa mawasiliano zaidi piga 0629 207117 au 0766 248485. Mchamungu Kompyuta, tunajali ubora wako. Karibu.
Mama Judi, kumbuka hiyo ni damu yangu. Kwa hiyo huna sababu ya kunizuia kumwona mwanangu. Nina kila sababu ya kumhudumia, kumlea mwanangu, kwa sababu hiyo ni damu yangu.
Damu? Eti damu. Ni damu gani ambayo unaizungumzia hapo wewe mzee? Kipindi ambacho wewe upo huko unakula maisha, unakula bata, una enjoy. Ulikuwa hujui kama una mtoto? Ulikuwa ufikiri? Mimi nilikuwa nahangaika usiku na mchana napambana na mtoto wangu, namsomesha mwenyewe, kula yake, kumwa kwake, kuvaa kwake, mimi ndo nilikuwa najua. Alafu leo unakuja kwa pesa pesa tu eti nimefuata mtoto. Yaani baada ya kumuona mtoto wangu amekua, amependeza sasa ndo unamfuata mtoto. Ulivyomkataa? Ulivyomtupa? Ulikuwa hujui kama una mtoto? Mzee Kikoti, sina mtoto wa kukupa.
Mama Judi, mimi sioni sababu ya mimi na wewe kugombana. Okay, najua mimi nilikosea. Lakini mpaka niko hapa kwa sababu nataka tumalize tofauti zetu. Najua nimekosea, nimekuachia mtoto umelea mwenyewe. Najua kwa kiasi gani na gharama zipi umezitumia. Sasa mimi niko tayari kulipa fidia kutokana na gharama zote ulizotumia kumlea huyu mtoto. Au unasemaje Mama Judi?
Tena hapo hapo kwenye fidia. Kama unataka kunilipa fidia zote ambazo nimetumia kwa ajili ya mtoto wangu, siwezi kukubali peke yangu. Hadi nishirikishe familia yangu, kwa sababu wao pia walihusika katika kumlea huyo mtoto ambaye sasa hivi wewe unamtaka.
Sawa Mama Judi, mimi nimekuelewa. Nitakapomaliza kuongea na ndugu zako, mfanye chap chap tu yamalize. Kwa sababu nahitaji pia kukaa na mwanangu. Lakini kabla sijaondoka, niko naomba nimuone Judi, maana muda mrefu sana sijamuona.
Mtoto hayupo, ameenda shule.
Sasa kabla sijaondoka, naomba nikuachie kiasi kidogo cha pesa ambacho kitamsaidia matumizi madogo madogo ya Judi.
Pesa, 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 pesa.
Wewe tena kama mwema yani. Mtoto kalala, ngoja nikakuamshie.
Kumbe yupo.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha, dunia imeinama.
Unasema nini? Dusko mwanangu hapa nisendie mazingira yangu. Si unajua mwenyewe na lost.
Hapo napata vitu viwili hapo.
Vitu hivi vipi mzee nao umeanza? Hapo sitatumzuka kama kawaida.
Siku hizi hakuna kitu kama hiko. Kitu kimoja jelo. Yaani gwede, si unajua.
Sema bali dweni nipo simu niondoke zangu mtaani.
Nishikie.
Wewe hapo yenyewe shega mwanangu. Basi dua.
Bana, nakuaje?
Kama kawa.
Nilikuwa nataka nikuulize hivi Shenzo yupo hapo kati?
Shenzo gani namuulizia yeye?
Ni huyu Shenzo Mdudu ambaye anauza dawa, yupo?
Hamna, mimi simjui.
Sasa umfahamu vipi wakati umetokea huko?
Kwa leo simjui.
Pole sana mwanangu. Ni kweli ulionyesha nia ya kupambania damu yako, ila sema ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akishapanga lake huwezi ukabadilisha chochote. Mimi mwenyewe mara ya kwanza kuzipata hizi taarifa nilikuwa kwa Bitausi kule, maana nilienda kuchukua hela yangu, nilikuwa na mdai, nilimfanyia kazi kule bondeni. Nashangaa nimefika pale, kabla hata tujamaliza mazungumzo vizuri, mtu akapokea simu kaanza kulia. Kumbe ndio hizo habari kuwa Tenina amekufa. Kiukweli hata mimi nilishangaa sana, ila sema ndio hivyo, mipango ya Mungu haikwepeki. Lakini mimi kuna kitu kinanishangaza sana. Mpaka sasa tunakaribia kuzika, lakini kakake Tenina haonekani. Hiyo kwako wewe imekaje?
Kaka Tenina mimi nilikutana naye na nilimwambia mimi naelekea msibani, kama vipi tuongozane, lakini yeye alichoniambia ni kwamba bado anahitaji muda, kuna baadhi ya mambo ayaweke sawa ili atapokuja mambo yasiwe mengi. Lakini mpaka sasa sielewi kama amepatwa na tatizo au ana shida gani. Na pia sitaki kumwazia vibaya kwa sababu yule ni familia. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kufanya kusudi kutokuja kumzika mdogo wake.
Haya bwana. Mambo ya Ngoso tumwachie Ngoso.
Oe, vipi tena, mbona maskani? Wewe mwanangu, najua mimi sikusomi. Najua kila siku unatuchalazia machizi kwamba oh, mnavuta bangi, kwamba mtopata maendeleo yoyote. Ngolo wanje kibao ya ndombolo ya solo nyingi. Vipi tena, mbona leo maskani? Au ndo umetuletea kanoma? Wewe sema mwanetu.
Sio hivyo Shenzo. Unajua kuna muda katika maisha hata toroli linaweza likabeba gari, na huwezi kulitambua hili mpaka utakapopata matatizo. Ukija kusaidiwa na watu ambao hata hujawahi kuwafikiria wala kuwategemea, ndio utagundua kwamba kumbe hutakiwi kumdharau mtu. Kuna vitu vinanichanganya sana, kuna vitu vinaniumiza, na kiukweli nilishawahi kukuambia maneno mengi sana kuhusiana na hivyo vitu ambavyo unatumia, lakini nakumbuka kuna siku ulishawahi kuniambia kitu kwamba hivi vitu vinatengeneza amani, tena amani ya moyo. Unaweza ukawa na majanga yako huko ambayo yanakuvuruga kichwa, hujui ufanyeje, lakini ukivuta kuna feelings ambazo unapata zinakutoa katika hayo mawazo uliyokuwa nayo, zinakufanya uwe huru. Kwa hiyo kitu ambacho kilichonileta kwako hapa, nilikuwa nataka nikuulize na unithibitishie kile ambacho ulishawahi kuniambia ni kweli au uliongea tu ili mradi.
Unajua nyinyi mnajifanyaga wajuaji sana, lakini mnashindwa kujua kwamba sisi kuna vitu tunavijua alafu nyinyi hamvijui, lakini tumepoa tu, hatutaki kuambia.
Kwa sababu kuna jinsi nyie mnavyotuchukulia. Sasa ngoja nikupe faida za kitu. Umeona hiki? Hiki ni kijiti cha amani na kimeandikwa mpaka kwenye maandiko matakatifu, japokuwa sikumbuki ni mstari wa ngapi, lakini andiko linasema utumieni mti huu kwa kuwafariji. Sasa kuna mijitu utasikia, oh, huo mti ndo Yesu. Yesu ni mti? Hata wewe kwa akili zako unaweza ukaamini kama Yesu ndo mti? Yaani Bwana Yesu na heshima zake zote zile na utukufu na utakatifu, anaweza akawa mti? Mti huu hapa huu. Ukipiga hiki kitu, hata kama kulikuwa kuna vinyamkela, wachawi, majini, wote wanakupigia saluti, wanakwambia wewe ndo baba. Si unajua zile. Na nikuibie siri, hata kama ulikuwa unadaiwa mikopo, sijui hasa kausha damu, yaani wao wenyewe wakikuona tu wanasema saluti atinta. Shika. Ngoja kwanza, utaniungia gwede, yaani jelo.
Haina shida, nitakupa hiyo pesa.
Kazi yake nadhani unaijua.
Moshi na meza.
Kaza. Piga pafu. Bado.
Inanitesa, inanitenga na marafiki. Hiyo ni pesa, umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha. Wewe pesa wapatikana wapi? Ndiyo inayonitesa na kuninyima utu.